Umejipanga kwenye hayo? Unajua, unapotaka kufanya maamuzi kama hayo, uwe tayari na kila kitu, kwa sababu utafikiria mapenzi tu, utafikiria kupendana tu. Umewaza kwamba akiongezeka na msosi itabidi uongezeke, na hatakuwa anapiga ndevu, atatakiwa asubuhi ale, mchana ale, usiku ale, usiku ndo mlale. Sijui unanielewa?
Mimi nina imani kwamba mtu unapoamua kuanzisha mahusiano na kutengeneza jambo la baraka kama hili la ndoa, riski zingine pia zinafunguka na Mwenyezi Mungu anafungua riski nyingine. Kwa hiyo mimi naamini nitapata tu, yaani nitapata na kila kitu kitakaa sawa.
Kwani msingepambana kwanza ukapata? Kwa sababu hivyo vitu mnavitafuta hapo, kuna kodi ujue inakusubiri.
Sasa kodi hapo ni kunyanyasana. Kwani mtu akilipa kodi ya mwezi mmoja tu ndo uanze kusema kuna kodi? Sina maana natafuta mpaka kufikia mwezi mwingine nitakuwa nishapata kodi. Bobi.
Eh, unaona anakuwa anachukulia vitu serious. Tunamwambia ukweli, anachukua vitu personal. Haya basi, mlango unagongwa na wewe.
Chooni tena.
Eh, sasa utaki au watu wanalipia? Eh, no,
Ah, basi. Eh, kobe.